Moja, sio kifo, ni namna kifo kimetokea. Hatukiogopi kifo, ila kuna aina ya vifo. Vifo vinavyotokana na majanga ya asili, hivyo haviepukiki, lakini kifo kilichotokea juzi kinaepukika. Kimesababishwa na uzembe wetu na ulaghai wetu na udanganyifu. Na niseme haswa kwa sisi viongozi wa dini, leo tuna la kutubu kwa familia hizi na hata kwa taifa letu. Tusitumie uhitaji wa watu kuwa mtaji wetu. Kwenye orodha ile ndefu niliangalia, kuna vijana wa shule na wamama ni wengi kweli, na wababa wachache hawakosi, lakini hawa ni wahitaji tu. Kwa sisi tunaotumia Biblia ama vitabu vitakatifu, tafadhali tusivitumie isivyopasa. Na kwa serikali yetu, zamani kulikuwa na utaratibu wa kusajili dini zinapoanza au madhehebu. Naomba utaratibu ule sasa urudi, wa kuwauliza waliotangulia na waliokuwepo kabla yao, ili mafundisho yao yakaguliwe na yaangaliwe. Na kwa sasa mahali tumefika, ndugu zangu, hili tu litufundishe, na nitoe wito kwa viongozi wa dini Kilimanjaro mkoa na mikoa yote, pengine tukutane na kujifunza kwa hili, na serikali mshirikiane nasi katika haya, maana haya yatatupata kwa wingi. Jana tu kuna klipu inaendelea, wengine wanamwagia watu soda kichwani. Hiyo sio Injili, hiyo sio neno la Mungu. Huo ni ulaghai, utapeli na wizi. Na serikali yetu, haswa jeshi letu la polisi, mnapoona matumizi yasiyo ya neno sahihi la Mungu, najua mnatuheshimu, asanteni kwa heshima hiyo, lakini inapotokea ni kinyume kabisa na maandiko, basi tunaomba hata sisi mtuwajibishe hapo, maana hatuwezi kupoteza watu 20 kwa uzembe, na leo hatujui lugha ya watakaozika watasemaje. Najua wanasema Mungu kapenda zaidi, lakini si kwa namna hii, sio kwa kuwasindikiza. Na ninyi wananchi, ndugu zangu, tafadhali msome majira na wakati tunaoishi. Kule Zambia walinyweshwa jiki kwa jina la upako, na hata Afrika Kusini nilishangaa tendo ambalo sikuwahi kuliona, kwamba mtu alikufa lakini kabla hata hajafufuka, kumbe marehemu siku hizi wanashika simu zao hata hawasahau. Na kama hamjajifunza vya kutosha, kule Uganda Kibwetere aliangamiza kundi la watu kwa aina hii ya mafundisho yasiyo na msingi wa neno la Mungu. Naomba mzingatie, Mungu hajatuahidi kupata utajiri bila kufanya kazi. Haijatokea. Tangu alipotuumba hata Edeni, alimwambia Adam akalime bustani. Angaliweza kumwambia wewe endelea kula tu na kulala na kuamka na kuimba, lakini alimwambia ukalime. Na tena akasema kwa jasho utakula, na hajaondoa hayo. Kuja kwa Yesu hakujabatilisha hayo. Alikuja kusamehe dhambi, na Yesu hajaleta magari kwa watu ili wasiteseke. Hao wanaowaelekeza watu baharini kwamba magari yao yamezuiliwa baharini, gari haifiki baharini kabla haijalipiwa Japani. Naomba tusitumie ujinga wa watu kuwa mtaji wetu. Bwana Mungu awasaidie katika kusimamia haya. Naomba serikali, kanisa na viongozi wote mlioko hapa. Siku moja niliangalia klipu, simba na fisi wamemshika swala.
Lakini kwa kweli simba ndio aliyeshika yule swala na fisi akamfukuza. Lakini simba hata sikuwa najua simba anaweza mwogopa fisi. Hii ni klipu ya ukweli. Na akakimbia yule simba kwa ajili ya fisi, na baadaye simba anarudi, fisi anakimbiza simba, na wote wawili walimkosa yule swala. Naomba tusije tukapigana kwa wakati huu au kwa hisia ya wakati huu, bali tukae chini baada ya haya, alafu tutafakari wote pamoja njia ya kutatua. Maana kwa hisia tulionayo na ghadhabu, na kwa serikali na nguvu mlionayo, mnaweza mkasema sasa mikutano ya Injili basi. Mikutano ya Injili iendelee sana, ndio italeta uponyaji. Lakini tuchuje, njooni tukae pamoja. Maana mtu akichomwa kisu, hufungi maduka wasiuze visu. Huyu ni mtu tu mmoja aliyeharibu. Naomba tusiharibu. Na wale wanaotumia vitu kama maji na mafuta na chumvi na vinginevyo na jiki na soda, naomba wakaguliwe upya, na kama ni maduka wakafungue, lakini wasiachezee maisha ya watu tena wasio na akili na ufahamu wa kutosha. Na tuombe. Mungu wa mbingu na nchi, majeraha yetu sio kidogo wakati huu. Umewachukua watu hawa, lakini tuliwapeleka wenyewe. Dunia sasa imechanganywa na mafundisho mbalimbali ya watu wenye ubinafsi mkubwa. Injili yao imegeuka kuwa matumbo, watangazao kwenda mbinguni pasipo kusamehewa dhambi, wanaotangaza utajiri bila kufanya kazi. Watu hawa, Mungu wetu, wameibuka miongoni mwetu. Tunakusihi ukatusamehe, ukaturehemu. Tunaiombea familia hii kubwa ya watu 20 waliolala na majeruhi walio hospitali. Ulete uponyaji wa upesi kwao, faraja ya kudumu kwa watu hawa, na utulivu kwa serikali yetu na viongozi wa dini. Tupe kustahimili mapito ya nyakati na majira haya. Amen.
Maisha ikiwa ni misukosuko.